Kutofaulisha wanafunzi, iwe shule ya msingi iwe sekondari. Mkuu wa wilaya, hata ukiondoka saa hizi twende ukaone mapagala kule, hayana walimu. Wanaotaka kufundisha huku machakani, waliotoka porini, mtuletee, maana wapo na walimu wengine wanatoka machakani. Sasa kwa nini sisi tunakaa tu tunajenga majengo hawalali walimu wote mjini? Iwe shule ya msingi iwe sekondari. Mkuu wa wilaya, hata ukiondoka saa hizi twende ukaone mapagala kule, hayana walimu. Hata sisi toka tunachangia hiyo pesa ya kujengea maboma mabundi ndo wanalala mle. Mkuu wa wilaya, nakuomba, ipo chini ya miguu yenu viongozi, fuatilieni. Mwenye hataki kuja kufundisha akatafute peupe akae huko ndo afundishe. Wanaotaka kufundisha huku machakani, waliotoka porini, mtuletee, maana wapo na walimu wengine wanatoka machakani, labda waliohama kwenda mjini wote wamezaliwa mjini, mmewaleta shambani huku. Kiongozi anapopelekwa pale akafanye kazi pale na alale pale. Sasa kwa nini sisi tunakaa tu tunajenga majengo hawalali walimu wote mjini? Kwanza ungefanya mkuu wa wilaya asubuhi pale kwako ukiamka pale, uje barabarani pale, usimame tu barabarani, alafu atakayepita na pikipiki unamuuliza unaenda wapi? Atakwambia naenda shuleni. Atakayepita na pikipiki muulize unaenda wapi? Atakwambia naenda sekondari. Yaani sisi hapa wazazi wa hapa jamani, nakuomba baba, fuatilia watoto wetu wanakoswa na masomo kupitia na wao ni vyanzo kutofaulisha wanafunzi.
Nilikuwa nauliza hapa, mkuu wa shule hakai, wa sekondari na wa msingi, si ndivyo umeniambia? Sasa hawa wanatosha kuwa wakuu wa shule? Sasa mtendaji wa kata kawape taarifa kwamba Majidi Mwanga, mkuu wa wilaya Mlele, nawaambia kama wanahitaji kuendelea kuwa na nafasi hiyo waliokuwa nazo, warudi wakakae eneo husika. Kama hawataki, nawapa mwezi huu. Hawataki, tutatafuta watu wengine. Sio kama mkuu wa shule hakai, wanategemea walimu wake watakaa? Je, ufaulu utakuwepo? Mama Maganga anatuambia hapa hata muda wa kuja kazini hakuna. Mwenyekiti, nadhani na wewe unashiriki hilo. Sasa mwenyekiti tunamuuliza, sasa shida DC wako hana simu. Tunamuuliza mwenyekiti, kwa nini wakae? Sasa unajua mazingira haya magumu. Kwa hiyo nyie hapa mnaokaa hapa ni mawe. Naam? Makizi hivi jamani, mnajua mazingira magumu. Akigoma kuhamia hapa, tunampeleka sehemu ambayo hataenda Inyonga. Nikimpeleka kule kunaitwa wapi kule Uliambogo, atarudi hapa. Sisi tumeshamalizana naye. Mvua zikinyesha hutoki. Ili utoke lazima uogelee. Sasa si utaogeleaje? Si basi haiwezekani, hatuwezi kwenda hivi.